Wakurugenzi wanasema dawa ya deni ni kulipa, lakini ushaipatana na wale maarif ambao ukimuitisha do yako na kadeni kako lazima kutafutie excuse. Akiangai hii ni noma ustakiona.
Buda gani unajifanya hadi unioni bana. Deni yangu utalipa man.
Iko hivi bro.
Si iko hivi, hii koti ndo unaenda nayo.
Nini sumbua watu Nairobi? Yaani mi kila siku kazi yangu ni kufanyia mtu kazi, nimpelekee pesa yangu yenye nimetoka mjengo hapa juu. Ah.
Hii koti ndo unaenda nayo. Huwezi kaa na deni yangu hapa na unameesha manywele.
Niko na matanga, niko na matanga man.
Unaenda na nguo na matanga gani?
Niko na matanga man.
Nani? Nani
Hii pesa mi silipi. Ai.
amekufa?
Sijakataa hata ka jacket nimetoka kuomba man.
Nani amekufa?
Eh? Ni mtu wa karibu na kwetu amekufa.
Jamaa ananibeba ufala ati pesa yangu halipi. Sasa mimi sijui kwa nani na mbona sijasikia hizo habari.
Mtu mwingine hapo karibu.
Si hadi watu si tulikuwa na bonfire hapa na hajaniambia kitu kama hiyo.
Unajua mama yangu ameniambia neighbor yetu amekufa.
Ati ameenda matanga ya neighbor. Sasa mnatoa na neighbor wapi? Acha kunibeba ufala bana.
Sio
Sasa juu neighbor yako amekufa sasa huwezi lipa deni yangu.
sio
Hii ni upuzi. Najua hakuna matanga akona, ni matanga ya baiskeli anaenda kununua hapa. Ah, jamaa kukopesha watu wengine pesa ni shida sana.
hivyo. Unaona yule neighbor si ni hapa hapa karibu na kwetu. Sasa huyu si mtu wa familia. Pesa nitakupea man.
Hiyo ni kunibeba ufala man. Sasa ati neighbor ni wa karibu na kwenu, sasa ni mtu wa karibu na wewe amekufa pia.
Hapana. Yaani unaona huko hiyo side nyingine. Sasa ni hapa tu, hapa juu. Matanga gani? Ushasikia mtu kuna ai, Hii pesa mimi hii silipi na silipi.
Ya pesa yangu wewe nataka wewe. Hii utiaji uko nayo sitaki.
Pesa nitakupea na wewe.
Kesho nataka pesa yangu mrume.
Kesho aje hata wewe, si kesho ndio tunaenda matanga.
Man, man.
Unaona next week?
Ha? Hito.
Pesa nitakupea hata usikuange hivyo.
Pesa yangu mimi naitaka wewe. Najifanya hapa.